إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika misingi muhimu kabisa ya Uislamu ni msingi wa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Uislamu umejengwa na msingi wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kuntum khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu umma huu kwa khairia, umma bora. Katika mambo yaliyofanya umma huu upate wasfu huu wa khairi ni kuamrishana mema, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Watu wasipoamrishana mema wakakatazana mabaya watatoka katika alkhairia aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Khairi ya umma huu itapotea kwa sababu wameacha jambo ambalo ndiyo sababu ya umma huu kusifiwa na sifa ya alkhairia. Lakini kadhalika watu kama hawatokatazana mabaya ni sababu ya kuteremka laana. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Wamelaaniwa wale waliokufuru Katika Bani Israila wamelaaniwa kupitia ulimi wa Daudi na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw, hayo ni kwa sababu ya uasi waliokuwa wakiufanya. Wakanu ya'tadun, walikuwa wakichupa mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani ubaya wa yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Lakini pia kutokuwa kukatazana mabaya ni sababu ya kuangamia wema na wabaya pale endapo Allah subhanahu wa ta'ala ataiteremsha adhabu yake. Hadithi ya Nu'man ibn al-Bashir, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipiga mifano ya watu ambao wanatekeleza amri za Allah, wamekoma katika mipaka waliowekewa, na wale watu ambao wameingia katika kuyatenda yale ambayo Allah ameyakataza. Mfano wao ni mfano wa watu waliopanda katika safina, katika jahazi. Baadhi yao wakapata sehemu ya juu ya jahazi na baadhi yao wakapata sehemu ya chini ya jahazi. Hawa wa chini wakitaka kunywa maji au wakitaka kuchota maji, kitaratibu watakiwa wapande waje juu ili wapate kuwateka maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wale mabwana wa chini wakasema, lau tungelitoboa tu katika hii sehemu yetu ya chini, tukatoboa tukayapata maji, lakini hivi kila tunapohitaji maji twapanda juu, twawaudhi wale wa juu, twawakera. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau wale wa juu watawaacha wale wa chini watende lile ambalo limedhihiri katika maono yao na mtazamo wao, basi wataangamia wote, kwa sababu jahazi likishatobolewa chini litaingia maji. Kwa wataangamia wa chini na wa juu. Na adilla ziko nyingi min alkitabi wa sunna zinazoonyesha ubaya wa kutokatazana mabaya. Kwa ni wajibu wetu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa mnasaba huu na maudhui ya muhadhara, kwa makusudi kabisa tumeonelea kuzinasihi nafsi zetu na kuwanasihi Waislamu, lakini kadhalika kuwatahadharisha Waislamu na shari na fitan ambazo zimedhihiri, zimekithiri katika jamii tunaoishi. Na Waislamu kwa hakika wanahitaji watu sahihi wa kuwanasihi na kuwaelekeza Waislamu, hususan katika wakati huu tunaoishi, wakati zimekithiri fitan, wakati ambao wamekithiri walinganizi wa batili, wamekuwa wengi, na wao ndio ambao wamejazana katika tawasul alijtimai, social medias takriban zote zimevamiwa na walinganizi wa batil. Kila mmoja anafungua tu TV online yake, YouTube, kila mmoja ana channel yake, kila mmoja anazungumza. Kuna watu wa nyota na watu wa majini za kufuga jini, Kalituma jini likatafuta hela, wako hao. Kuna wengine watu wa dua ndio wamekuwa wengi, usema matatizo yamekithiri na watu hawajui njia sahihi. Kwa hiyo utaona watu wa dua wamekuwa wengi, dua za mara 4444, soma maneno haya mara 40 na ngapi, soma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil mara kadha. Basi hata kama kuna mtu akuchukulia mkeo, hata ikiona cha moto. Wamekithiri hao, wamekithiri vichaa wengi katika machana. Wengine kuna vichaa wasema bwana, hawa masalafi ni vyama vya siasa, hawa masalafi ni Wayahudi, hawa masalafi ni Wakatoliki. Yani mtu mmoja huyo masalafi asema ni vyama vya chama cha siasa, masalafi hawa Mayahudi, masalafi hawa Wakatoliki. Vichaa wamekuwa wengi katika mitandao. Kila mmoja asema, na hakuna mwenye hoja hata mmoja, maneno tu. Sasa wakati kama huu Waislamu wanahitajia sana watu sahihi ambao watawaelekeza na kuwarudisha katika Uislamu sahihi. Fahamuni, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuacha Uislamu safi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuacha Uislamu safi, mafunzo yake yako wazi, mafunzo mazuri kabisa. Na katika mafunzo ambayo Bwana Mtume sallam alitufundisha ni furaha baada ya Idi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahi baada ya Idi. Mtume alifunga Ramadhani 9 bila shaka. Baada ya kufungua Bwana Mtume sallam alifurahi na masahaba zake walifurahi. Masahaba walifurahi kwa furaha mbalimbali, ikiwemo kula vizuri, kuvaa vizuri, an-nuzha, mtu kutoka akatembelea ndugu zake, akatembea maeneo mbalimbali. Masahaba walicheza michezo ya kivita, ya kishujaa, michezo ya kiume katika masiku ya Idi. Mambo haya yamerekodiwa katika vitabu vya Kiislamu. Na wanawake nao wakaruhusiwa kupiga dufu katika minasaba ya Idi. Ukitazama mafunzo yote kwa ujumla, huwezi kukuta wakati wa masahaba au wakati wa Bwana Mtume na masahaba zake, baada ya Mtume kuondoka, wakati wa masahaba, huwezi kukuta imenukuliwa popote kwamba masahaba waliwahi kukaa wakafurahia munasaba wa baada ya Idi kwa watu kuimba kasida, watu wakacheza, kafanya tamayul kulia na kushoto. Huwezi kukuta hata siku moja. Hakuna kitabu chochote kilichonukulu mambo hayo. Na yote yanazungumzwa kwamba kuna masahaba walisoma mashairi, utaona ni minasaba mbalimbali, kama munasaba wa kumdifai Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumsifu Bwana Mtume na kupambana na maadui baada ya kumtusi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kina Hassan ibn Thabit na kina Zuhair ibn Ka'b na wengineo. Tunaona hii ni minasaba ilitokea kwa wakati maalum, kwa kuwa Waarabu walikuwa ni manju, mambo ya mashairi ni katika fani zao. Kuna wakati walikuwa wakimtusi Bwana Mtume sallam kwa lugha ya kimashairi, kwa lugha ya ushairi. Kwa hiyo wakapatikana katika masahaba ambao pia ni mabingwa wa mashairi, wakawa wanamsifu Bwana Mtume sallam katika yale ambayo maadui wamemtia kasoro na kumchafua, wakawa wanamfanyia difaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Utakuta masahaba waliyasoma mashairi wakati wanachimba Khandaq. Utakuta kina Anjasha walikuwa wakisoma hayo mashairi wakati wako safari na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashairi ambayo sababu yake au lengo lake ni kuwaimbia ngamia. Ngamia wana nyimbo wakiimbiwa wanayatenda au wanakuwa wana nashat ambayo haipatikani kabla au bila ya kuimbiwa nyimbo hizo. Kwa hayo yalipatikana kwenye vita, mashairi mbalimbali ya kuhamasisha watu, haya yalipatikana. Lakini hakuna mnasaba utawakuta masahaba siku ya Eid labda wamekaa wanaume wanacheza, wanaimba, wanapiga madufu, huwezi kukuta. Na hata hapo walipokuwa wakisoma hao kina Hassan ibn Thabit hakuna kucheza. Maana yake ni makamu ya kumdifai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni makamu serious, sio masala ya tarb. Kwa hakuna mkusanyiko wowote ulipatikana baada al-Eid baina as-sahaba. Kwa ruksa wanawake ipo ya kufurahi baina yao kwa siku ya Eid, siku za harusi, haya mambo yamethibiti kwa dalili. Na hizi ni rukhas, ni ruksa zimevuliwa kutoka katika uharamu. Asili ya dufu ni haramu. Kwa rukhas maalum kama yule mwanamke aliyeweka nadhiri siku ya Eid, siku za harusi, basi. Lakini huwezi kukuta pia kwamba kulikuwa na minasaba wakati huo na Mtume wanawake tu wanajikalia leo tu wapumbae wacheze, huwezi pia kukuta. Kwa utaona hizi ni rukhas, ni rukhsa zimekuja zimevuliwa au zimetolewa katika ile hukumu ya asli. Sasa baadaye kukaingia katika Uislamu masala haya ya at-taghbir, kukusanyika wanaume wakasoma kasida na wengine wakawa wanacheza. Haya mambo yalidhihiri na baadhi ya maimamu wakayadiriki mambo haya kama al-Imamu Shafi'i. Kabla dhalika kina Imamu Maliki waliulizwa, wakauliza hao wanaofanya hivyo ni watu majunun? Hapana. Ni watoto wadogo? Hapana. Akasema haya mambo hayafanyi watu wa dini. Walishangaa sana. Al-Imamu Shafi'i kama tulivyosema maneno ameitaja wazi kwamba at-taghbir, ambao maana yake at-taghbir, amezungumza kufasiri at-taghbir Yazid ibn Harun anasema at-taghbir bid'atun wa dalalatun wama yughabbiru illa fasiqun. Taghbir ni bid'a na ni dalala, na hakuna anayefanya taghbir isipokuwa fasiq. Wat-taghbiru ismun, taghbir ni ismu, qad uhditha lihadha as-sama'u ay lihadha as-sama'i al-muhdath, neno hili limezushwa au limewekwa kwa samaa ambao ni muhdath. Wakana, na jambo hili lilikuwa fi zamani al-awwal, wanasema katika zama za mwanzo, yaquluna liaqwamin yadhkuruna Allah ta'ala bidu'ain wa tadarru'in yughabbirun. Asili yake ilikuwa watu wakiomba dua na tadarru' walikuwa wakisema yughabbirun katika asli. Kwa baadaye watu wakawa wanakusanyika kama anavyosema qala Abu Ishaq Az-Zajjaj qila lilladhina yaquluna lilqasaid fi az-zuhd almughabbirun. Ilikuwa kumesema kwamba wale waliokuwa wanakaa Wakizisoma kasida tu kwa sababu ya zuhudi, wanakusanyika wanaisoma kasida, lengo na madhumuni kasida hizo kuipa nyongo dunia, na kaa wanakusanyika sehemu. Basi hao ndio walikuwa wakiitwa al-mughabbirun, kitendo hicho ndio at-taghbir. Tizama, kama asli ilikuwa ni kukaa naume wakazisoma qasaid kwa ajili ya kuziweka mbali au kuzizahadisha zile nafsi zao ziwe mbali na dunia kuelekea akhira. Jambo hilo al-Imamu Shafi anasema wad'atuhu az-zanadiqa liyashtaghilu bihi 'anil Qur'an. Zanadiqa wanafiki ndio walioanzisha mambo haya ili wale watu washughulike na mambo haya waiache Qur'an. Haya ameyataja al-Imamu Shafi'i. Kisoma hichi kitabu mbele yangu kinaitwa An-Nahyu 'anir Raqsi was-Sama'i للشيخ الإمام الحافظ أبو محمد محمود ابن أبي القاسم ابن بدراني الدشتي الحنفي، amekufa mwaka 665. Huyu ni Al-Hanafi, sio Wahabi huyu. Maana kuna hili jambo limekuwa sasa ndio njia ya kupenya mawahabi. Sasa tuliza akili alafu tukuulize kama ni mtu una akili. Kama mwehu tukuache, kama mtu una akili tukuteuze. Ukisema mtu ni wahabi au haya ni mambo ya kiwahabi, maana yake yanasibishwa kwa huyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1115. Sasa hawa tutonukuu maneno yao, wengi wao na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab inawezekana miaka 500 nyuma. Sasa ukisema hawa Wahabi, yani sisi tumenukuu maneno haya, alafu sema hawa Wahabi au huo ni Wahabi, mawahabi bwana, yani kama una akili timamu ya waje wa nyuma anasibishwe na wa mbele, au maneno ya nyuma yanasibishwe na mtu aliyechelewa, inakuwaje? Kwa haya mambo wanawazuoni waliyaeleza kwa muda mrefu kwamba ni mambo yasiyofaa. Al-Imamu Shafi'i tutanukuu sana yeye pamoja na wanafunzi wake, kwa sababu Al-Imamu Shafi'i masufi wanasema wenyewe ndio imamu wao. Masufi wengi wanasema wao ni mashafi'i. Sasa Al-Imamu Shafi'i ni huyo anasema at-taghbir ni jambo lilozushwa na limewekwa na zanadiqa. Yani hata watu kukaa tu wakaimba kasida sehemu kwa pamoja, lengo lao wazifanye nafsi zao zinyanyapae dunia. Basi jambo hilo likawa watu wanaacha kuisoma Qur'an, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mafunzo ambayo mtu akiisoma Qur'ani anaipa nyongo dunia. Hadithi Rasul alayhi salatu wasalam, wanachuoni wameandika vitabu maalumu vya zuhudi. Sasa watu walipoanza kukusanyika na kuanza haya mambo ya makasida kasida, ilijulikana pana bid'a kubwa hii imeanzishwa na inakuja na itakuwa na athari. Ndio maana aima wakasema hili jambo wameweka zanadiqa. Zanadiqa walifanya kazi kubwa sana ya kuingiza mambo mengi katika Uislamu, ukiwemo huu usufi. Tizama masufi na njia zao, turuku zao, Tijania, Nakshabandia, Alawia, sijui Rifaiya, kuna Shadhilia, kuna Alqadiria na nyinginezo. Mtizama haya makundi, na kila kundi lina imamu wake, na imamu kuna nyuradi kazi yake. Kimfano Tijania wana swala yao ile inaitwa Al-Fatih lima ughliq, Ukisoma kwenye vitabu vyao, na atakayebisha tutakuja kuvisoma vitabu, kwamba atakayesoma ile, na utazama masufi wengi wakisimama akimswalia Bwana Mtume, wengi wao wanasema hivi, mtu atakayesoma ile basi ni bora kuliko kuisoma Qur'ani mara 6, thawabu zake. Na kuna idadi kila ukisoma unapanda. Ndio maana unaona masufi wengi, lakini wenyewe wanasema huyo Atijani alikutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana zile nyuradi zao zote wanamezeshwa kwamba wale watu wa tariqa walikuwa wanakutana Bwana Mtume mubashara. Ndio maana masufi wote wanaafikiana katika jambo la kwamba kuna daraja ukifikia waweza kutana na Bwana Mtume yaqawa macho hivi, na akakupa mambo, akakupa uradi, kufundisha, sema hivi na hivi, au sio? Yule kijana jahili yule Saidi wa Mambrui hayo ameyazungumza. Kadhalika mlimsikia Dedesi akasema yeye alikutana na Bwana Mtume akampa mkono akaubusu atakavyo. Sijui alikutana naye Kwerekwe au Amani. So ukimuuliza haya, Bwana Mtume alifufuka kule kaburi yake, kwenye kaburi yake? Na kama alifufuka swali, alikuja na usafiri gani? Sababu Mtume kwenye uhai wake alikuwa pai. Au mshasikia Mtume kenda kwenye vita fulani kapaa? Pia alikuwa hapanda wanyama, au alikuwa anakwenda kwa mguu? Mtume ametoka Madina mpaka Maka, aenda fanya umra, aenda fanya haji, alikuwa hapaa? Sasa alikuwa aenda kwa vipando. Sasa leo akitoka kimfano kafufuka kule, aja kutana na Bwana Dedesi pale Zanzibar mfano, alipanda usafiri gani? Au kwa baada ya kufa Mtume akifufuka akapata sifa ya kuruka, alikuwa aruka kama ndege. Yani masufi akili zao yani sijui zina nini. Hivi vichwa au madafu kweli? Na bali wanaamini Mtume katika hadhara zote zile za Maulidi, Mtume ahudhuria. Ndio maana wakisoma mlango wa 4 kuna wakati ile marhaban bika ya Muhammad wanasimama kwa Mtume pale anahudhuria. Na kuna shekhe mmoja nimemsikia kwa sikio langu kule Tanga, sema ndio, sababu watu wengine walikuwa wanahoji sasa kama kimfano yaafikiana kiamu ya Tanga, kiamu ya Mombasa, kiamu ya Amu, kiamu ya hapa, je, huyo Mtume ahudhuria wapi, acha wapi? Sheikh akasema kwani malakul maut aweza toa roho hapa, akatoa roho pale, akatoa roho pale. Alafu akasema mwenye waqis ala dhalika takuna allama. Masufi bwana wana mambo, utaona kama wana elimu nyingi. Sasa hizi akili. Halafu kama mtu kama hawa wamekutana Bwana Mtume wakawapa sheria, kwa kwanza wao watakuwa ni masahaba. Kwa Dedesi yule kama kweli kakutana na Mtume, maana Dedesi ni sahaba, kwa sababu man laqiya an-nabiyya mu'minan, atakakutana na Bwana Mtume mu'min, wa mata ala imanihi fahuwa ايش? Fahuwa sahabiyun. Kwa madamu Dedesi yuko katika uhai ni mu'min, pale alipo ni sahaba. Sijui atakubali mwenyewe. Ndio maana wanasema wanachuoni, kwa hawa mawali wenu wote waliokutana na Bwana Mtume hawa itakuwa masahaba hawa. Masufi bwana ni watu wa ovyo sana, lakini huu ni uzindiki umeingizwa na wasiokuwa Waislamu ili kuwatoa katika dini. Waweza kuona kama dini, lakini ni itikadi batila. Mtume hawezi kufufuka baada al-maut, na maisha ya Bwana Mtume ni maisha barzakhia, huko alipo na maisha barzakhia. Halafu wewe Dedesi na Abu Bakari au nyinyi mawalii wote na Abu Bakari ni Siddiq, nani mcha Mungu, nani taqi, nani wali? Tuambieni wapi Abu Bakari ni Siddiq aliwahi kukutana na Bwana Mtume ya qadha? Hata mara moja sema. Ndio maana utaona hawa jamaa huu ni uzindiki, yani wanaona mawalii wao ni bora kwa hilo wanavyowasifia kuliko masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi Umar aliwahi kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wapi Ali bin Abi Talib kama ni ahlu baiti, huyu ndo mwenyewe ndo sharifu, kama ni usharifu huyu sharifu. Wapi Ali alikutana bwana Mtume? Wapi Ibn Abbas alikutana bwana Mtume? Wapi mkewe Aisha na wake zake aliowacha? Kama kuna siku hata moja walikutana mume wao. Wapi? Leteni riwaya moja. Lakini eti mashehe zao na masharifu zao hawa na hao mawali wao eti wanakutana na bwana Mtume mpaka anawapa nyuradi. Manake wanaketi, wanazungumza, wanasoma. Hawa watu bwana wamevurugwa sana na uzindiki, haya mambo ya uchawi, sihiri, mambo ya manyota, mambo ya mashaitani, yote yamekuja min qibali sufia. Min qibali sufia. Kwa katika mambo yaliingizwa katika Uislamu ni hili, na yako mengi. Mambo ya mavetezo katika moto, leta chetezo, leta chetezo na moto na ubani, nini? Kuna mafungamano gani kati ya dua na moto? Ibada za kimajusi za kuabudu moto. Wazee wetu wakitaka kuomba dua waleta chetezo kina moto na ubani, al-Fatiha watiwa pale. Wapi? Itikadi za kwamba ule moto ule moshi wapandisha maombi, ibada za kimajusi zimeingizwa. Wapi Rasuli aliwahi kuomba dua na chetezo na moto? Mambo haya na mengineo mingi.